Waziri wa Viwanda, Biashara, Uwekezaji Charles Mwijage amezitaka mamlaka za wilaya na mikoa kuacha kutoza fedha nyingi kwa wawekezaji wa viwanda kwa kuwa hatua hiyo inatishia ustawi wa viwanda nchini. Kuringe Mongi kutoka kule Dodoma anayo taarifa zaidi.
Bwana Mwijage amelitoa agizo hilo mjini Dodoma wakati alipokuwa akifungua tawi la kiwanda cha mabati cha Alaf.
Sasa kikwazo kikubwa ni katika mamlaka za wilaya na zile za mikoa, msiwachaji pesa nyingi wawekezaji. Wape wawekezaji wajenge, wakishajenga hawataondoka, mtawatoza cess na kodi nyingine na kodi nyingine. Kwa hiyo mambo ya bidhaa na kodi yatafata baadaye.
Aidha, waziri huyo wa viwanda amesisitiza kuwa hatua inayochukuliwa sasa na serikali kuwanyang'anya viwanda wale wamiliki walioshindwa kuviendesha sio ina lengo la kutaifisha, bali ni kuhakikisha viwanda vyote vilivyopo nchini vinafanya kazi na kutoa ajira.
Kama ulipewa kiwanda ili uzalishe kikakushinda, usihangaike nacho, kitakuua. Napanda presha ya bure. Muachie mwenzio, ndugu yako wa kuzaliwa au jirani yako au rafiki. Ndicho tunachosema, hakuna nationalization.
Mapema akimkaribisha waziri kuzindua kiwanda hicho cha mabati, meneja mkuu wa Alaf Bwana Dipti Mohant alichukua wasaa huo kuiomba serikali kuweka urari sawa wa uendeshaji wa viwanda nchini, kwa kuwa baadhi ya wamiliki wa viwanda wamekuwa hawazingatii ubora wa bidhaa wanazozalisha na hivyo kuziuza bidhaa zao kwa bei ya kutupa bila kujali athari kwa mteja.
What we request the government and the various stakeholders is that there should be a level playing field when we operate in a country, because we invest a lot of money, we invest in technology to produce a good product and ensure that we comply to the standard board, we comply to the laws of the land.
Kwa mujibu wa meneja wa tawi la Dodoma la kiwanda hicho cha Alaf Bwana Grayson Mwakasege, mashine walizofunga Dodoma zina uwezo wa kuzalisha tani 50 za bati kwa siku, sawa na nyumba 50. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.